Ya ndugu zangu wapendwa, ninawasalimu nyote katika pendo la Bwana wetu Yesu Kristo. Asubuhi njema kwa kila mmoja, na ninawatakia amani na neema kutoka kwa huyo Bwana wetu Yesu Kristo. Namshukuru kwanza Mungu wetu ambaye ametulinda, akatuamsha wazima, akatujalia nafasi nzuri ya kuweza kuchangia neno lake kwa wandugu ambao wamepatikana sehemu mbalimbali. Nawakaribisheni nyote nikiwa souhaiter bon appetit, kwa maana wakati huu ni wakati wa kuchangia chakula cha kiroho, yaani neno la Mungu. Mbarikiwe sana wapendwa. Acha tumshukuru Mungu wetu kwanza kabla ya kuendelea na somo letu la leo. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa neema yako ambayo imetujalia kufikia muda huu mzuri wa kuchangia chakula chako cha kiroho. Nashukuru ulinzi wako ambao umetulinda. Wengine tumefanya siku nyingi bila kusema kwenye grupe hii, lakini nakushukuru kwa wote ambao uliweza kuwatumia wakatuchangiza yale ambayo umeweka ndani yao. Nakushukuru kwa kuwa na sisi unatupatia nafasi hii nzuri, na zaidi ninakushukuru kwa ajili ya kiongozi wetu Gedeon ambaye anatusaidia kutunza ama kuweka utaratibu kwenye grupe hii. Basi acha kwa wakati huu neema yako endelee kuwa juu yetu, kwa mnenaji kama vile kwa msikiaji. Roho wako Mtakatifu ndiye awe kiongozi katika mambo yote. Utukufu ukurudi wewe peke yako Mungu wetu, kwa jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo, amina. Ya ndugu zangu wapendwa, kumbukeni kwamba somo lile ambalo tulikuwa tukijifunza wiki hiyo ambayo nilikuwa nikizungumzia habari za kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, alafu mengine yote tukazidishiwa. Leo ninajisikia kuwazungumzia kuhusu unabii huu ambao umetolewa na mtume wa Bwana Yesu ambaye ni Mtume Paulo kwa waraka wake wa pili kwa Timoteo sura yake ya 3. Hapa ndipo ninataka tuangalie somo letu la leo. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timoteo sura yake ya 3, tunaanzia mstari wa kwanza. Hapa ni unabii wa nyakati za mwisho, na huu unabii unahusu sisi ambao ni waamini leo ama Wakristo. Sio unabii wa watu wa ulimwengu, kwa sababu ingekuwa hivyo usingeliitwa unabii. Kwa sababu mambo haya ni mambo ya kawaida kwa watu wa ulimwengu, lakini kwetu kama waamini ama watoto wa Mungu, haya ni mambo ya aibu sana, tena ni ajabu. Ni ajabu kuona roho kama hii inapatikana kanisani ama inapatikana miongoni mwa watu ambao wanaitwa watoto wa Mungu ama Wakristo ama waamini, wateule, sijui majina yote yale mazuri ambayo mnajua, ambayo tumepewa kwa ajili ya kumwamini tu huyu Bwana wetu Yesu Kristo. Halafu ninasoma moja kwa moja, naanzia mstari wa kwanza, nasema lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakati wakali, wasiopenda mema, samahani, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Ninaishia kwanza hapo, ingawa tunaweza kuendelesha, lakini acha tuzungumze kidogo kuhusu maneno haya.
Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Siku za mwisho ambazo zimeanza tangu wakati ule wa mitume. Unakumbuka hata katika waraka wa Yohana sura yake ya kwanza mstari wa 2, Mtume Yohana alikuwa akizungumzia kwamba wamefika siku za mwisho, nyakati zile ambazo sisi tunaziona ni za zamani, kumbe wao walikuwa wanajikuta katika siku za mwisho. Na alionyesha wazi kwamba kuna yule ambaye anatarajiwa kuja ambaye ni Antikristo, lakini alikuwa akizungumzia roho wake ambaye anatenda kazi miongoni mwa watu ambao walikuwa ni washirika wa kanisa lao hapo. Anasema wao walikuwa kwetu lakini hawakukuwa wa kwetu, basi hao ni maantikristo, watu ambao hawakukubaliana na injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Unajua, mtu ambaye anapinga kitu, anti, ni mtu ambaye anapinga kitu ambacho anakijua wazi. Hao watu walijua, walisikia injili ya Bwana Yesu, lakini badala ya kuiheshimisha, badala ya kuiendea hiyo injili, halafu wao wakaamua kuchukua njia yao, wakaendea mafikiri yao. Hao watu wakachukua uamuzi wao, wakaishi maisha yao. Badala ya kuishi maisha ya Bwana Yesu, wao wakapenda kuishi maisha yao, alafu wakatafuta mambo yao wenyewe, kama vile Mtume Paulo alivyosema kuhusu huyu Dema, akasema huyu alipenda mambo ya ulimwengu, halafu akajiendea huko mwenyewe akaenda kutafuta mambo yake, akaachana na kikundi cha injili ambacho kilikuwa kinaongozwa na Mtume Paulo. Yaani hawa watu ambao wanatafuta mambo yao, hawa wanapinga yaliyo ya Kristo, kwa sababu yaliyo ya Kristo haya yanatushurutisha ama yanatuamurisha kuachana na mambo yetu ili tuambatane na mambo yake. Afu kama mtu anapenda kwenda na mambo yake, basi na maana ya kwamba anakataa mambo ya Kristo mwenyewe. Ndiyo maana wanaitwa wapinga Kristo. Sasa Mtume Paulo hapa anasema, lakini ufahamuni neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Siku za mwisho. Jamani, kama nyakati zile za mitume zilikuwa ni siku za mwisho, basi leo sisi tunakaribia mwisho wa nyakati zile sasa. Na ndiyo maana mambo ambayo tunayaona leo ni mambo yaliyo tofauti sana, hayajawahi kuwepo. Ingawa tunasikia watu wakina Dema, sijui wengine nao wakina Yambre, yani kuna wakina Fileto, yani kuna watu ambao walikuweko, walitajwa majina katika nyakati zile za mitume, lakini sasa hatuwezi hata tukapata nafasi ya kutaja majina yao. Wale walikuwa ni kama wachache tu. Alafu Mtume Paulo amewaita ni maadui wa msalaba. Hao wameharibu Injili, wameharibu sifa ya Injili. Alafu Mtume Paulo akawaita ni maadui wa msalaba. Yaani ni watu wale ambao wanatembea tofauti, watu ambao wanafundisha kitu kingine, wakihubiri Yesu wanahubiri Yesu mwingine, na injili yao ni kitu kingine kabisa, tena wanaihubiri katika roho nyingine. Ndiyo maana Mtume Paulo kawaita ni maadui wa msalaba. Alafu kama wale walikuweko nyakati zile, sisi hapa leo ni wengi sana, hatuwezi kujua hata idadi yao, hatuwezi kujua hesabu yao. Hesabu ni nyingi sana ama ni kubwa sana. Biblia inasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Nyakati ni za hatari kweli, kwa sababu Biblia inasema wazi dalili ambazo zitaonyesha kuwa hizi siku ni za hatari. Biblia inasema, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi. Jamani, mambo makubwa, mambo ya ajabu. Sasa mambo kama haya hata kuyataja katika watumishi wa Mungu ama watu ambao wanawakilisha ufalme wa Mungu, yaani kutaja mambo haya katikati yao kwa kweli ni kitu cha ajabu sana. Hii inaleta haya, inaleta aibu. Biblia inasema maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Unajua, Bwana wetu Yesu Kristo ameikana nafsi yake, alikubali kutoa uhai wake kwa ajili ya wengine, kwa ajili ya ulimwengu, kwa ajili ya watu. Yeye ni Mungu ambaye aliuvaa mwili ili kuja kumkomboa mwanadamu. Basi hakujipenda yeye, kwa maana hakuona kitu, yaani hakuona thamani ya kulinganishwa na Mungu ama kuishi katika ule utukufu wa kimungu wakati wanadamu wako wanaangamia. Lakini Biblia inasema akaiacha mbingu, halafu akaja ulimwenguni, akakubali kuwa mtumwa wa mtumwa, yaani akawa chini ya mtumwa, akakubali kuteswa hata kufa kifo cha aibu ambacho ni kifo cha msalaba. Samahani. Huyu Bwana Yesu amekuja kama kielelezo kwa mitume wake ama kwa wanafunzi wake. Unajua, amekaa pamoja na wanafunzi wake kwa muda wa miaka zaidi ya miaka 3. Hapa hakukuwa anawafunza kitu kingine. Yeye hakufungua chuo cha Biblia halafu akaanza kuwafundisha vitabu vya sijui vya Torati, Zaburi, vitabu vya manabii. Hakuanza kuwafundisha watu elimu ya teolojia kama tunavyojifunza sisi leo, lakini yeye alikuja kuwafunza maisha. Alikuja kufunza wanafunzi wake maisha yake. Halafu akakula pamoja nao, akalala pamoja nao, akaishi maisha chini, akaonyesha roho ya kuhurumia maskini, akashughulika ama akashirikiana na watu waovu, watu wenye dhambi. Yaani hao ndio walikuwa kama marafiki zake. Anajisogezea watu ambao ni watu wa duni, watu wadhaifu, watu ambao hawana heshima, wale watu ambao wametupiliwa na wanadamu, wamedharauliwa. Yule ni kahaba. Alafu Bwana Yesu anapenda amsaidie huyo kahaba. Alafu anaendea mtu kama vile huyu Zakayo, mtu ambaye ni mwizi, anajulikana, mtoza ushuru, mpagani mkubwa. Alafu watu wa dini wakamuona anaingia kwa Zakayo, akasema sasa huyu naye anasema eti anatoka kwa Mungu, lakini sasa angetoka kwa Mungu angewezaje kuingia ama kushirikiana na mtu mwenye dhambi kama huyu? Ya kumbi hawajui ya kwamba yeye amekuja kutafuta wagonjwa, amekuja kutafuta watu ambao ni wenye dhambi. Yeye hakuja kutafuta watu wazima, amekuja kutafuta wale ambao wana mahitaji. Wale ndio walikuwa marafiki zake, ndio Yesu alikuwa anashughulikia, anawasaidia wenye njaa, anawapa chakula, wale wagonjwa anawaponya, alafu watu wenye dhambi anawasamehe dhambi zao. Yaani maisha ya Yesu Kristo ameyatoa kwa wanafunzi wake kwa muda wa miaka 3, alafu wanafunzi wake wakajifunza kwake. Na ndiyo maana alikuwa akiwaalika watu kutoka huko na huko, anasema enyi nyote wenye kulemewa na kusumbuka na mizigo mizito, njoni kwangu nami nitawapumzisha. Kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, basi mjifunze kwangu, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Wajifunze kwake. Unajua mpango wa Bwana Yesu ilikuwa ni kwamba watu wajifunze kwake, afu wakiona maisha yake. Unajua mwenyewe alikuwa akijiita ni nuru ya ulimwengu, anasema basi wakati nuru ingali, basi mtembee katika nuru. Kwa maana wakati unakuja ambapo hakutakuweko nuru tena ulimwenguni. Jamani, wakati ule ambao Bwana Yesu alikuwa akitabiria ndio huu sasa. Mtume Paulo anasema nyakati za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Ati lakini ufahamuni neno hili, fahamuni neno hili kwamba siku za mwisho Kutakuweko nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Watu wenye kujipenda wenyewe wanaotajwa hapa sio wapagani, wanasema watu wa Mungu. Alafu ni hatari ikiwa mambo haya yanatimilika kwetu sisi kama viongozi wa makanisa, sisi wahubiri wa habari njema, sisi walimu, wafunzi wa neno la Mungu, sisi watu ambao tunaitwa manabii, wengine mabishop, wengine sijui maaposto, wengine madokta. Kuna cheo, kuna watu ambao wanafurahia cheo sana, lakini tafuta kazi ambayo anaifanya katika kile cheo chake, wapi utakutana ni starehe tu. Ni mtu ambaye anapenda kuishi maisha ya raha, mtu ambaye anajiinua tu na kujisifu. Hautampata katika huduma, hahudumie yeyote yule, ila anataka apewe sifa ya kuwa nabii, ya kuwa mtume, ya kuwa bishopu. Yaani ni sifa tu. Atembelee gari kubwa nzuri, aishi nyumba mwaya ya raha sana, afu akae kiti cha mbele. Hana nafasi ya kuhubiri Injili, hasaidie mtu yeyote kiroho, lakini anataka tu apate sifa ya kuwa ni kiongozi mkuu. Sasa kiongozi mkuu ambaye maisha yake wala yenyewe hayavutii, hakuna yeyote ambaye anaweza tamani kuishi kama yeye, lakini analingana tu na anatafuta kama kujilinganisha na Bwana Yesu, yaani wamwabudu. Sijui wengine walikuwa wakiwatandikia vitenge chini, wanawake wanatandika nguo zao chini, mtumishi wa Mungu atembelee kwenye na asikanyange chini. Sijui wengine nimeona wanabebwa mgongoni, wengine anahubiri akiwa anasimama kwenye migongo ya washirika. Yaani mambo ya ajabu jameni. Mimi nikikumbuka maisha ya Bwana Yesu na mitume wake, halafu nikayalinganisha na watumishi wa Mungu ambao wanaitwa wa Mungu leo, jamani, nasikia nasikitika sana nikilinganisha mitume wa Bwana Yesu na maisha yao, halafu nikayalinganisha na haya ya leo ya watumishi wa Mungu leo. Leo kuna watumishi kweli wenye sifa, wenye cheo, watu wa kiburi, wenye kujipenda wenyewe. Ni hatari. Biblia inasema maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu. Yaani kupenda pesa kweli. Hapa ni hatari. Ni hatari. Watumishi wa Mungu wakubwa. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja sijui wa nchi gani huko, alifariki miaka hii inayopita, halafu sifa yake badala ya kuwa huduma ambayo aliifanya, alafu ikawa ni mali ambayo anaiacha, sijui elfu ngapi, mamia za madola. Yani wanamsifu kwa utajiri ambao alikuwa nao. Yani najiuliza jamani, hii ni sifa ya mtumishi wa Mungu? Mm-hmm. Kusifiwa mambo ama utajiri ama mali ambayo anaiacha badala ya kusifiwa huduma ambayo aliifanya. Ni nani miongoni mwa mitume wa Bwana Yesu ambaye aliacha sifa ya utajiri ulimwenguni? Mbone wote walikufa kama maskini, ingawa walikuwa na vitu, lakini hawakuvihesabu kama, samahani, hawakuvihesabu kama vitu. Unajua, mtu kama Ibrahimu ambaye ni baba yetu wa imani, huyu Biblia inasema kwamba alikuwa mtajiri sana na aliahidiwa nchi ya Kanaani pamoja na uzao wake. Lakini alipofika humo, Biblia inasema hakuona kwamba hayo yote ni kitu, akayahesabu bure. Yeye akaishi katika hema, hakujenga ghorofa, hakujenga nyumba ya hatari, kwa maana Biblia inasema yeye alikuwa akitarajia mji ambao umejengwa na Mungu mwenyewe, mji wenye misingi yenye kutokana na Mungu mwenyewe. Halafu akaishi maisha duni, akaishi kama mtu ambaye ni mtu kawaida tu, ijapokuwa alikuwa ni mtu wa hatari.
Lakini siku za leo unakutana mtumishi wa Mungu, yeye badala ya kushughulika na Injili, badala ya kushughulika na mambo ya Mungu, halafu namkuta yeye anahangaika sana na kutafuta mambo ya pesa, sijui nini, na wengine kabla hajasimama wakimwalika nafasi kwenda kuhubiri, yaani kama hao wahubiri wakubwa wakubwa wenye sifa kubwa ambao tunawajua ulimwenguni. Nimeshangaa sana kusikia kwamba kumsimamisha ili aje, sijui aje hapo Kongo ama aje hapa Rwanda, au yani kumtoa huko umlete aje afanye mkutano, yani kumwalika tu. Inabidi kwanza uweke kwenye konti yake, weka kitu ya dola sijui 50,000, yani 50, sijui huyo 25,000 ama 25,000, weka kwanza kwenye akaunti yake, ili kwamba pale haujamlipia ndege ambayo itamleta. Yani kila kitu ni pesa, leta pesa. Yani jamani, Nimemwona mwingine tulipokuwa huko Kongo wakati wa miaka sijui miaka ya 70, 80 na ngapi huko, amekuja mmoja hapo Kalemi, anatoka sijui Ufaransa, lakini akiwa mweusi, lakini ambaye alikuwa na urais na uraia wa Ufaransa. Anakuja hapo kweli amevaa shenete za dhahabu ama majipamba, yani hata nywele amepiga hiyo mambo ya yani anakuja mtumishi, nikimtaja jina hapa kila mmoja anaweza kumtambua, lakini sione vema kumtaja jina lake, lakini sifa aliyokuwa nayo kweli, kunaona yani huyu star, yani mtu wa ulimwengu, hauone sifa ya Mungu ndani yake, unaona tu ni mtu wa maajabu maajabu. Jamani, hii roho ya siku za mwisho mbona inatimilika juu yetu? Kwa nini unabii utimilike juu yetu jamani? Sisi ambao tunaitwa kwa jina la Bwana, sisi watumishi wa Bwana, sisi watoto wa Mungu, sisi ambao ni mawakili, maambasaderi. Yaani ukisikia mtu anajiita ambasaderi utafikiri kwamba hata maisha yake iko tayari kuyatoa, lakini wapi? Anataka apokee tu hiyo sifa, alafu watu wamchangie pesa, watu wamheshimu. Yaani jamani, mambo haya yanasikitisha, na ningeomba Mungu ili kwamba asiwepo miongoni mwetu, kama tunavyojikuta kwenye grupe hii, pasionekane mtu yeyote ambayo shetani atamnongoneza na kutaka kumuinua kiasi ya kwamba aanze kuona faida zake mwenyewe badala ya kuona faida za wengine. Unajua, Bwana Yesu alikubali kutoa maisha yake. Huyu nampenda sana mtume wake Yohana, katika huyo waraka wake wa kwanza, nafikiri mstari wa 3, sura ya 3 mstari wa 16, ndiye anasema, na hii ndiyo inadhihirisha upendo, kwamba Kristo alitoa uhai wake kwa ajili yetu. Alafu sasa na sisi kinachotubidi ni kutoa uhai wetu kwa ajili ya wengine. Jamani, kutoa uhai wako kwa ajili ya wengine, ni nani ambaye ana roho kama hii? Bo, jamani, hata kama hatukutoa roho maisha yetu basi, hatukutoa nafsi zetu, hatukutoa maisha yetu kwa ajili ya wengine, basi si tuyatoe maisha yetu kwa huduma ama kwa kazi ya Mungu? Tujitoe kwa kazi ya Mungu, tuhubiri Injili, tuwasaidie wale wanyenyekevu, maskini wa roho, wale ambao wanahitaji neno, basi tuwaendee, tuwahubiri neno, Tusaidie wale ambao ni wahitaji. Unajua, roho ya mtumishi wa Mungu ni roho ya kutoa, ni roho ya kusaidia, sio ya kutafuta faida yake mwenyewe. Haya sio mapenzi ya Mungu. Jamani, tushughulike na mambo ya Mungu, halafu Mungu naye atashughulika na mambo yetu. Ni nani ambaye mlimuona miongoni mwa watu ambao walimcha Mungu, walimheshimu Mungu, halafu akafa kwa njaa, halafu akafa akiombaomba, uzao wake ukiombaomba kama anavyosema Mfalme Daudi. Jamani, tusihangaike, tusitafute mambo ambayo yatatufaidisha sisi wenyewe, mambo ambayo ni ya kujitamanisha, Bali tushughulike na mambo ya Mungu, halafu tuwashughulikie watu wa Mungu tukiwasaidia kwa kile ambacho Bwana ameweka ndani yetu ama ameweka mikononi mwetu, halafu Mungu naye atashughulika na mambo yetu. Si kwamba mtumishi wa Mungu atakuwa maskini atakapojitoa kwa kazi ya Mungu, atakaposaidia wengine. Lakini hata hivyo tuangalie ni kitu gani ambacho tumepungukiwa, ni kitu gani ambacho tunahitaji, halafu tumuonyeshe Mungu. Lakini kile tunachokihitaji pia kisiwe kile ambacho kinatufaidisha sisi wenyewe, bali kiwe ni kile ambacho kinaweza kikasaidia ufalme wa Mungu kuendelesha. Tujenge ufalme wa Mungu jamani, tuwasaidie watu ambao Mungu ameweka chini ya uongozi wetu. Tuwawezeshe nao kufikia kiwango fulani, kiroho kama vile kimwili. Kadiri Mungu anavyotujalia, basi na sisi tuwasaidie wengine. Yaani somo hili ninaona kwamba ni somo ndefu kweli, ila basi tutaongea mpaka tufikie kiwango fulani, na kwa wakati mwingine Bwana akitujalia tutaendelesha hapo hapo, kwa maana somo hili ni kubwa sana. Unajua, kwa mstari wa pili wa waraka huu wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura yake ya 3 ndipo ambapo tulikuwa tukizungumzia kwa muda huu wote. Nasema, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, nao hao nao ujiepushe nao. Yaani, unaona hizi sifa zote ambazo tunazisikia hapa ni sifa mbaya ambazo zinatajika miongoni mwa watu ambao wanaitwa ni watu wa Mungu, lakini wa siku za mwisho, wale watu ambao wamepokea roho nyingine. Basi hii tutaiendelesha, somo hili tutajifunza pole pole kwa wakati mrefu, lakini acha sasa tuone sifa kabla sijafikia mwisho wa somo hili, kabla sijamaliza somo langu la leo, acha tuangalie sifa za watu wa Mungu katika mwanzo wa kanisa, ama katika nyakati za mwanzo, nyakati katika kuanza kwa kanisa, ama sifa za watumishi wa Mungu, mitume wa Bwana Yesu wenyewe ambao walitutangulia na wale ambao tumejifunza kwao. Unajua hawa wamejifunza kwa Bwana Yesu, halafu na sisi tukaitwa kujifunza kwao. Mtu kama Mtume Paulo, tuchukue mfano wa Mtume Paulo. Hebu tusome kwanza katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Samahani. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 20 mstari wa 17, tutaendelea mpaka mstari wa, yani tumalizie, sio hata mstari wa 35, basi tuishie hapo. Biblia inasema, toka Mileto Paulo akatuma watu kwenda Efeso, akawaita wazee wa kanisa. Toka Mileto Paulo akatuma watu kwenda Efeso, akawaita wazee wa kanisa. Walipofika kwake akawaambia, ninyi wenyewe mnajua tangu siku ya kwanza nilipokanyanga hapa Asia, jinsi nilivyokuwa kwenu wakati wote, nikimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote na kwa machozi na majaribu yaliyonipata kwa hila ya Wayahudi, na kuwa sikujiepusha katika Kuwatangazia neno lolote liwezalo kuwafaa, bali naliwafundisha waziwazi na nyumba kwa nyumba, nikiwashuhudia Wayahudi na Wayunani wamtubie Mungu na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Basi sasa angalieni, nashika njia kwenda Yerusalemu, hali nimefungwa rohoni, nisiyajue mambo yatakayonikuta huko, isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji hunishuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki vyaningoja. Lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu kama kuumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopewa kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu. Na sasa tazameni, mimi najua ya kuwa ninyi nyote niliowahubiria ufalme wa Mungu, nikienda huko na huko hamtaniona uso tena. Kwa hiyo nawashuhudia wote siku hii ya leo ya kuwa mimi sina hatia kwa damu ya mtu awaye yote. Kwa maana sikujiepusha na kuwahubiria habari ya kusudi lote la Mungu. Kwa mstari wa 28 anasema, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi, wawaandamie wao. Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi. Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu, jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Ya maneno haya ni maneno ambayo tunaelewa sana kama watumishi wa Mungu, tunajua maneno haya, lakini sasa ajabu ni kwamba tunaweza kuishi kinyume na mitume wa Bwana Yesu wakati sisi wenyewe tunajiita mitume. Na kuambia siku za leo watu wanapenda sana hili jina la mtume. Kila mtu anapenda awe mtume. Najua kuna wengine, yani labda huko Kongo sijui ninyi mna bado mungali na kahaya kidogo, yani hamujafikia kiwango kama ninachokiona hapa nchini kwetu Rwanda. Yani kuna watu, mtu alikuwa ni shemasi katika kanisa fulani la Kipentekoste, halafu kwa sababu tu ya kujifanya fanya, halafu akawa na chachamaa na kutabiri mambo ya uongo, yani sauti kubwa nini, halafu anafungua chumba cha maombi, hapo watu wanakuja na watabiria mambo ya uongo kwa wale watu wa tamaa. Unajua kuna watu ambao wanapenda watabirie mambo mazuri, halafu kishaona watu wanajikusanya wengi, wanakuja hapo moja kwa moja, anafungua kanisa. Baada ya kufungua kanisa, Anajiita mchungaji, lakini kwa mwezi mmoja tu unasikia kwa mchungaji anakuwa reverend. Baada ya mwezi wa pili unakutana mtu anaelewa hapo na hapo, kuja kusikia anakuwa mtume. Hapo sasa kazi inakuwa hatari. Mtume sasa mtume mwenyewe jamani, mwongo, mtu wa kupenda anasa, kupenda pesa, mtu ambaye anajitamanisha. Yaani mtume wa nani huyu? Mtume wa nani? Mbone mitume hawa tunasikia mambo yao. Tumepala sikutamani kitu cha mtu. Mnajua ninyi wenyewe kwamba mimi nimetumika kazi na mikono yangu ili nipate jinsi ya kuweza kuwahudumia watu. Unaona mtu anatoa maisha yake kwa Bwana Yesu kwa sababu amejifunza kwa Bwana Yesu. Anatoa maisha yake kwa kanisa. Yaani tukijifunza mambo ya maisha ya Paulo, jamani, tutakuja kujikuta kwamba hakuna mtumishi wa Mungu. Wengine wote ni watumishi wa tumbo, wanatumikia mambo yao, wanatafuta faida zao wenyewe. Na hii ni hatari, hii ni aibu, ni haya. Sasa ajabu tena ni kwamba mambo haya yametabiriwa. Jamani, kwa nini tusiepukane na mambo haya ambayo yametabiriwa? Mbona unabii wa Mungu ni kweli? Sasa kwa nini huu unabii utimilike juu ya maisha yetu? Ninaamini ya kwamba watu walio kwenye grupu hii, Bwana atatusaidia kwa kweli, tuonyane, tufundishane, tusaidiane, ili kwamba asionekane mtu ambaye mambo haya yanaonekana katika maisha yake. Tujifunze kwa mitume wa Bwana Yesu jinsi walivyoenda. Mtume Paulo anasema wazi, miongoni mimi nikishaondoka, ninajua wazi mbwa mwitu watainuka katikati yenu, halafu watajifunza, watatafuta jinsi ya kuvuta watu, wajikokotee watu nyuma yao, watatafuta faida mu watu hao. Hizi mbwa mwitu haitahurumia kondoo. Watatafuta wale wasamaki wakubwa wakubwa, watatafuta wale kondoo wenye kunona, alafu watawachinja, watawakula nyama. Yaani jamani, unabii huu umetabiriwa miaka 2000 iliyopita, lakini ajabu ni kwamba leo unabii unakwenda ukitimilika moja kwa moja. Unabii unatimilika moja kwa moja, tukiona wazi. Naona kuna watu wenye kujisifu, wenye kiburi, yani anaitwa mtumishi wa Mungu lakini ni mkali kuliko mbwa. Mwingine ni wa kiburi, wa kujisifu, wa kujiinua, mwingine wa kujitamanisha, mwingine anatafuta pesa mu watu, hana aibu, hana taa haya. Hana taa haya ya kuambia watu jinsi gani wanaweza kufanya ili kwamba wabarikiwe, na kile ambacho anawaambia kufanya ni kumtolea yeye. Mimi ndio udongo mzuri, ukitoa kwangu utabarikiwa. Uona, na kuleta maushuhuda mbalimbali za uongo. Mimi nilikwenda Nairobi alafu nikaona mtu, nikaenda South Africa alafu nikaona mtu mmoja ambaye alikuwa anaonewa sana kazini mwake. Huyo bosi wake alikuwa akimdharau na kumtatia alafu akapanda mbegu na mimi nikamwombea. Leo yeye ndiye anakuwa kiongozi mkuu wa kampuni hiyo. Ni nani anataka kuwa milionea? Basi alete pesa hapa. Anakutana mtu anatafuta pesa hata kwa njia ya aibu, vitu ya haya. Watumishi wa Mungu, jamani, tujiangalie vizuri. Nashukuru Mungu kwa sababu Mungu ametujalia neema kukusanyika kwenye grupe hii ili kwamba tupate kutiana moyo, tufarijiane, tusaidiane. Watumishi wa Mungu, jamani, tusiwe watu ambao ni kama wajinga au watu wasiokuwa na akili. Tusiwe wapumbavu jamani. Neno la Mungu ni kweli, kama limetabiri ya kuwa katika nyakati za mwisho kutakuwako, katika siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, basi hii ni kweli kabisa. Wengine tumeanza kuiona waziwazi, tunaweza tukawatajia hata majina ya watumishi wa Mungu fulani fulani. Eti watumishi wa Mungu, watu ambao wanajidai kuwa ni watumishi wa Mungu, kwa sababu haiwezekani mtumishi wa Mungu aishi maisha kama tunayoyaona leo. Hebu tunajifunza kwa nani? Jamani, tunajifunza kwa nani?
Mbone Bwana wetu Yesu Kristo alivyoishi hapa ulimwenguni, maisha yake yanaonekana wazi, na mitume wake ambao aliwaachia huduma, mbone tunaona maisha yao jinsi yalivyokuwa. Halafu sisi tunajifunza kwa nani? Bwana tusaidie jamani, neema ya Mungu iwe juu yetu. Tukumbuke ni wapi tulipoanguka, alafu tukatubu. Tusiendelee katika hali ile. Najua watu wengi wamefanya mambo ya ajabu kabisa, kiasi ya kwamba hakuna hata mtu ambaye anaweza akamtumaini tena, mtu ambaye anaweza akamtaja ama akampatia sifa ya utumishi. Lakini hata hivyo bado kungali muda, tungali tunaweza kurekebisha maisha yetu ama mambo yetu. Unajua hata huyu Zakayo alikuwa ni mwizi kweli, amewaibia watu pesa zao, alikuwa ni mwenye dhambi kabisa, lakini alipokutana na Bwana Yesu, Zakayo tunamuona ni mtu ambaye ni kielelezo katika waamini. Kwa kweli sijawahi kuona mtu ambaye ana moyo wa kuvunjika kama huyu Zakayo. Zakayo mwenyewe ambaye alikuwa anapenda pesa sana, lakini tunamkuta akisema kwamba sehemu yake ya pili ama nusu ya mali yake anawapa maskini, halafu hiyo nusu ingine inayobaki atakwenda akimrudishia kila aliyemuibia. Kila aliyemuibia anamrudishia mara nne. Kila aliyemuibia anamrudishia mara nne. Jamani, unafikiri kwamba hawa watu ambao walimjua Zakayo kama mwizi, halafu leo wakamuona na kuja kuwarudishia mali yao na kuwazidishia mara nne, je, unafikiri hawa watu hawatamsifu? Hawatamtukuza Mungu aliyemuokoa Zakayo? Hawatampa heshima tena Zakayo zaidi kuliko vile walivyokuwa wakimjua kama mwizi? Na sisi bado tungali na muda wa kurekebisha maisha yetu. Inawezekana kweli umewakorofia watu kanisani mwako ama makanisani pengine, sijui umetembea mitaani, kuna wengine ambao wanakwenda wakitabiria watu manyumbani kwao, unajua wewe ulifanya mambo fulani fulani. Basi wewe mwenyewe unajijua, ndugu yangu, huu ni wakati wa kutubu. Wakati wa kutubu, kutengeneza maisha yako, kwa sababu ukiendelea katika hali hiyo, jua mwisho wako ni mbaya. Mwisho wako ni mbaya. Wako watu ambao maisha yao yamefikia mwisho, wengi wamekufa miongoni mwa watumishi, tena wakafa na sifa isiyokuwa nzuri. Lakini kwa nyakati zao walikuwa ni watu wa kujini, watu wa kiburi, watu ambao wanaishi maisha ya anasa na nini, lakini mwisho wa maisha yao ukawa mbaya. Sijui wewe unajua fulani, na mimi namjua fulani, mwingine naye anamjua fulani. Basi isiwe kama na sisi tutaishi ama tutafikia mwisho kama wao. Ni wakati wetu kutubu, ni wakati wetu kurekebisha maisha yetu. Jamani, nimeongea mengi, acha niishie hapo. Baba wa mbinguni awabariki. Basi tutaendelesha kwa